Maelfu ya kina mama wamesalia kwenye njia panda kufuatia uhaba wa chanjo haswa katika hospitali za umma. Kulingana na baraza la magavana, hospitali mbalimbali zimenakili uhaba wa chanjo aina tano za watoto na kuwaweka watoto hawa kwenye hatari ya maambukizi ya maradhi. Imebainika kuwa uhaba huo umechangiwa na kukatwa kwa bajeti ya afya.
Katika hospitali ya rufaa ya Baringo, Estalina Lekalile amemleta mwanawe hapa kwa chanjo. Mama huyu akiwa mmoja kati ya wazazi waliosafiri kutoka Marigat baada ya kukosa chanjo kwa wana wao. Estalina akisimulia masaibu ambayo maelfu ya wazazi wanapitia sasa katika safari ya wana wao kuchanjwa.
Actually hata kuna mmoja tu alienda Perkerra akapata tu ya 2.5, akapata tu shindano moja. So akapata ingine mpaka saa hii. So anakuja tu nyumbani anangoja next kama itakuwa next month kama itakuwa tena.
We do not have the tetanus diphtheria vaccine and the oral polio vaccine. But currently we are also running low or running short on other vaccines, for example, the rota vaccine, the BCG, and other vaccines that we have in limited stock currently.
Baraza la magavana sasa limetuma lalama kwa Wizara ya Afya kuhusu uhaba wa chanjo aina tano za watoto ikiwemo chanjo dhidi ya polio, ile dhidi ya surua, chanjo dhidi ya pepopunda na nyinginezo. Baraza hilo likisema kuwa ukosefu huo ulianza mwezi Machi mwaka huu.
We as a Council of Governors are appealing to the relevant department, particularly in the National Vaccines Institutes, to be able to produce and distribute the vaccines in good time so that our children, the lives of our children is not compromised.
Mwaka huu serikali ilipunguza bajeti ya chanjo kutoka shilingi bilioni 2.6 hadi shilingi bilioni 1.2. Kwa sasa mashirika ya Gavi na UNICEF ambayo hununua na kusambaza chanjo humo nchini inadai serikali ya Kenya kima cha shilingi bilioni 4.7. Hata hivyo, Wizara ya Afya imebaini kuwa imetenga shilingi milioni 250 kutatua uhaba wa chanjo na kuwa suluhu itapatikana kufikia mwanzo wa mwezi Juni. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.